Sisi kama benki ya CRDB kwa kutambua mchango wa wafanyabiashara ni sehemu ya benki yetu, yaani wakiwepo wafanyabiashara ndio benki inakuwepo. Tumetoa huu msaada kama kianzio, lakini pia tunatoa elimu ya bima, na bahati nzuri benki yenu pendwa ya CRDB yenyewe inakata bima, na kwa kupitia CRDB watu wa bima wanawahi kulipa wakiamini kwamba sisi ni mteja kulipa. Kwa hiyo tunapenda kuwatangazia wafanyabiashara wote kuwa benki yenu ina bima za aina tatu. Kuna bima za jumla tunaziita general, kuna bima za maisha na kuna bima za afya. Tukianza na bima za jumla, tunaanzia bima ya mizigo iliyoko ndani ya duka kwa ajili ya majanga na jengo lenyewe, lakini pia na mizigo iliyo safarini. Kwa katika bima tunaita ya fire, kuna majanga kama ya moto, mafuriko, lakini pia tuna bima ya wizi, tuna bima ya mfanyakazi akibadilika tabia, lakini pia tuna bima za tunasema za life insurance ambazo hizi kwa mteja ambaye amekopa mkopo benki yetu ya CRDB, tunachofanya akipata janga kama hilo tunarudisha zile bidhaa za dukani, kwa sababu tunakata kulingana na kiwango ambacho wanasema kiko dukani. Lakini pia akipata yeye ulemavu akashindwa kuendelea kulipa mkopo, benki yetu itakupitia bima itafanyeje? Itaweza kulipa nani ule mkopo ili aendelee na maisha yake. Lakini kwenye bima za magari na penyewe tunatoa bima za magari na vyombo vyote vya moto, pikipiki na kila kitu. Na ziko za aina mbili, unaweza kutoa third party au comprehensive. Kwa mfano pale unaweza kuta ipati gari lingeungua, ikiwa na comprehensive benki inashughulikia kupitia bima, wanarudisha hilo gari. Kwa hiyo niombe wafanyabiashara kupitia hili tuwe tumejifunza na tuwe tayari kukata hizo bima. Na bima zote zinaanzia 59,000. Bima ya jengo la kuna inaweza ikawa godown ama duka au nyumba yako, na yenyewe ni asilimia 0.25, hapo ni bima ndogo tu. Unakuta nyumba ya milioni 100 unalipa shilingi 250,000 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo niwahamasishe wafanyabiashara kwa ajili. Lakini kingine nilishamwambia mwenyekiti, sisi kama benki za benki yetu ya CRDB kuja kuleta msaada kwa wafanyabiashara. Kwanza kabisa tutambue wafanyabiashara ni sehemu ya benki yetu, kwa hawa ni ndugu zetu, wamepata matatizo na sisi ndugu zetu, lakini tunafanya nao biashara mbalimbali. Sisi tunanufaika kwa kupata tozo mbalimbali na wao wananufaika na benki kwa kupata mikopo. Kwa hiyo tunachukua ile faida, sehemu ya faida yetu tunairudishia jamii kama kawaida yetu na wenyewe wakaja. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tumelenga kabisa wale waliopata changamoto, na ndio maana tumekuja kutoa msaada, lakini kupitia msaada tunazidi kujenga mahusiano na wafanyabiashara, maana yake pia tunaimarisha benki yetu. Na tukiwa na mahusiano kwenye mtandao wa benki yetu pia inaendelea.
Muda huu tunapokea bati kutoka benki ya CRDB iliyopo mji wa Buseresere kwa mji wa Katoro. Kwa meneja wa CRDB nikushukuru sana kwa niaba ya wafanyabiashara kwa utekelezaji wa zoezi ulilolifanya kwa tarehe ya leo. Tulipatwa na janga la moto kupitia wahanga waliokuwa wamepatwa na tukio hilo. Waliunguliwa maduka yao manne wakiwa ni wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali. Lakini kuna nyumba tena ziliungua, wakapata uharibifu wa mali, mali zao ziliungua, nyumba zikaungua. Kwa benki ya CRDB imetuletea bati 50. Tunashukuru kwa mchango huo, tunashukuru sana, tuendelee na ushirikiano huo katika msaada na mchango tuliochangisha wafanyabiashara. Tumeshawapatia hao wahanga waliopatwa na tatizo hilo. Benki kwa ujumla na wafanyabiashara na watu mbalimbali tunaendelea kuwashukuru kwa tukio lililotupata sisi wafanyabiashara. Asante sana Mheshimiwa Manager wa CRDB.